Ni nini? Mbona yamtese na yule? Misielewi, misielewi. Siri, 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 siri.
Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri wiki jana tulikuwa hapa tukasema tutaanzisha sinagogi. Bado jitihada za kujenga zinaendelea, ila tunaanzia kumwabudu Mungu hapa. Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.
Ukifungua kitabu cha Yohana sura 3 mstari wa 16, maandiko matakatifu yanasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amen.
Amen.
Na mimi Mungu amenituma hapa ili kuja kuwaokoa. Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.
Na Mungu wangu atatenda. Na Mungu wangu anatenda.
Amen.
Akisema ni lazima atimize. Amen.
Amen.
Tusimame tuimbe. Tusimame tuimbe. Tumsifu Bwana. Mama, nahitaji wimbo mmoja kutoka kwako. Tumsifu Bwana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. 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 Amen.
Sifu Bwana, sifu Bwana daima. Moyo wangu sifu Bwana daima.
Sifu Bwana, sifu Bwana daima. Daima. Daima.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Wampenda Yesu, amen.
Amen.
Wampenda sema eh. Wampenda sema. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Haleluya. Amen. Sana, mbarikiwe sana.
Amen.
Mbarikiwe sana.
Siri, siri.
Odi odi. Odi odi hapa mama. Odi mama.
Karibu.
Mnaendeleaje hapa? Pole sana.
Ni wagonjwa tu.
Mama, hivi una taarifa inayovuma hapa kijijini kwetu? Akina Sadiki wana wapenzi majini, na kama hamna mlifuatilie. Langu nimelifikisha kwenu wazazi.
Wangu, katoto kangu kenyewe kamoja, akirudi ataniambia. Nahisi ana upofu wa mapenzi. Sawa baba, nimeshukuru kwa taarifa.
Haya mama, mimi naondoka. Kwaheri.
Asante.
Haya.
Siri, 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 siri.
Mkomwa, Mkomwa, usistuke mpenzi wangu, ni mimi.
Lazima nishtuke. Kwanza umeingia mlango na mimi sio mpenzi wako.
Nadhani hii sura umeiona ndotoni, na nimekuja leo tuweze kujuana vizuri, alafu sitokuacha bure. Hebu shika. Alafu kuna mambo mengine makubwa zaidi ya haya nimepanga kukufanyia wewe pamoja na familia yako. Nina imani utafurahia. Shika nini? Ha, bado hapo ni mwanzo tu, utafurahia vitu vingi kutoka kwangu.
Kwa hivyo vyote ni vyangu. Pia langu.
Yeah. Alafu shika na hii pete, utakapokuwa na uhitaji wa kitu au kuniona mimi, sugua hii pete mara tatu, utaje jina langu mara tatu, unataja Muna mara tatu, basi nitatokea hapo hapo. Ah, hapo bado.
Hodi hodi.
Karibu.
Ah, hodi mzee. Ah, mzee.
Naam.
Shikamoo.
Marhaba.
Naona uko peke yako hapa.
Kuna shughuli nafanya kidogo. Habari ya nyumbani?
Ah, sisi wazima tu mzee.
Karibu.
Sasa mzee wangu, kuna huruma imenipata.
Huruma?
Hii ni baada ya kusikia na kushuhudia kutoka kwa mtaalamu kwa Sadiki na Mkomwa wana wapenzi majini.
Ha?
Nahisi ni kama Limi anakuficha.
Hivi nasikia kwa masikio yangu ama
Mimi naondoka.
Akirudi atakuja kuniambia vizuri.
Sawa, mimi naondoka.
Nashukuru sana kijana, uwe na moyo kama huo.
Karibu sana mzee.
Eh?
Karibu sana kabisa.
Na Mungu atakubariki sana.
Amen.
Magongo umepokonya na wendo wangu huba.
Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Masia. Vinainama vinainuka mbele zako Bwana, ni wewe mama.
Misoji.
Sasa mbona umeuleta mchele?
Akia. Si ndio tutakula jioni?
Nilikuwa panga nitauchukua baadaye, lakini sasa hivi vumbi itaurukia.
Oh, haina shida.
Niweke tu lakini.
Unajua ukimaliza kuchambua hapo, chambua na mchele mara moja. Mungu wangu, kumbe tutakuwa na sauti nzuri.
Sawa.
Na uendaje kanisani kweli?
Mama wewe, acha tu nisiseme.
Ah, si unaona mambo ya pasta.
Ndio maana nakwambia kila muda Mungu ni mkubwa upande wetu.
Haya, sasa mchele uweke mahali hapo, ukimaliza hapo kuchambua, ndio ujue sasa mambo yako gisi utayafanya huko machopo chopo ya jioni. Sasa Misoji mwanangu, acha nikwambie kitu tena ni cha kusikitisha. Hivi yale maneno ambayo yule kijana Masanja alikuja kuniambia, sijui kama ni ya ukweli, na kama yakiwa ni ya ukweli mwanangu, siona kama ni hatari kuchangia penzi na kiumbe mwanangu.
Mama, yule kijana atakuja kutoa pressure bure. Alafu mama, mimi na shoga yangu Limi tuliongelesha kina Sadiki na Mkomwa, akasema hawajawahi kuona vitu kama hivi. Huyo kijana ana maneno tu ya kuchonganisha watu. Ana maneno ya kuchonganisha watu tena mimi nakwambia ukweli mama. Na siku nyingine akifika hapa wewe mtimue. Atakujaza maneno. Ngoja shauri yako. Hakuna kitu kama hiyo.
Haya, mimi nilitaka tu naweza nikamuomba Mungu tu isiwe kweli, sababu ikiwa kweli hiyo ni hatari, na kuweni makini.
Ndio.
Sawa mwanangu. Haya, mimi niko ndani.
Nataka nimalizie hapa afu nikachukue maji.
Okay. Na ukimaliza hapo uende kisimani ukalete maji, sababu naona ndani amebaki nusu ndoo.
Vipi mpenzi, mbona unanishangaa? Kwani umenisahau?
Sio kwamba nimekusahau, ni vile tu sitaki mambo yako tena. Ukome kunifuatilia, sitaki.
Si uliniambia nije kuchukua majibu? Nimefuata majibu yangu, nimewaletea hela kidogo iwasaidie wewe na familia yako, huku nikiwatafutia maisha mazuri mjini.
Nisikilize vizuri wewe, sitaki pesa wala utajiri wowote kutoka kwako. Yaani bora nife kuliko kuwa na wewe. Kwanza ushanivuruga.
Kumaliza kimbelembele chako leo mwisho. Sasa navunja kiuno na miguu, tuone.
Hapa hapana. Unaweza chukua kila kitu ila niache kiuno changu. Hiyo ndio mashine ya kukobolea watoto, na niache na miguu, maana hiyo ya kufuatilia mrembo wangu.
Ulikuwa ujue, sasa leo nakumaliza.
Mimi naombea pasi.
Yule jamaa mshamwendea? Yule mzee umeshaenda kumwona?
Bado sijafika. Ila kesho ndo napanga nifike.
Itabidi uende mapema sasa. Lakini kesho asubuhi mapema sana itabidi tuelekee kwanza shambani.
Sasa nitaenda huko majira saa ngapi kwa mzee?
Itabidi uende mchana baada kutoka shambani. Machi.
Sawa sawa.
Vipi? Sadiki na mbwana wenyewe.
Hey, sana, karibu kiti.
Naona Hamna, mimi sky bwana.
Karibu.
Karibu kiti.
Mimi sky bwana, vipi? Na nimetulia nje wenyewe hapa.
Eh bana.
Kwa haya bwana. Mimi sky bwana, mimi sky.
Mbona hivyo muulize kaka yako.
Naona ni hatari leo, maana siko pamba hizi. Leo ndo siku ya ndoa ni kaka Sadiki mnanificha.
Kawaida tu.
Mbwana mdogo wangu, hapo hamna cha harusi wala nini. Muulize kaka yako labda kaokota dhahabu.
Atuambie.
Ama umeuza ile shamba la urithi.
Sasa kumbe kitu kimoja mwanangu. Yaani hapa ama shamba la urithi wala nini. Si unajua ile kiumbe Muna alinitokea. Basi akaniletea malundo la nguo, mapafyumu, akaniachia simu hapa hii. Akaacha mpaka simu yani.
I say.
Chuma chumani.
Kwa masiala nini? Acha simu, hata pete hii hapa hii. Kaniachia. Na hapa nikitaka kumuita tu anafika sasa hivi.
Mkomwa. Huko unakoelekea utaenda kuiangamiza familia. Unaona kama mimi juzi kati tu hapa na mimi nililetewa vitu kama hivyo ulivyoletewa wewe, lakini nilivikataa. Sasa wewe unakoelekea na hizo tamaa zako utaenda kuangamia.
Sio kama kitu kimoja Sadiki. Yaani huo uoga wako huo baki na wewe mwenyewe. Yaani wewe una uoga kuendelea hivyo hivyo, ila mimi nitasonga mbele tu. Au mwanangu.
Siwezi nikakusapoti. Na siwezi nikakuponza, maana ndo chaguo lako hilo.
Mimi nilikuwa napita tu. Nimesema kwamba kwanza niende kwanza kwa Sadiki anione na pamba pamba zangu. Lakini mshauri wa kaka aache uoga.
Kaka Mkomwa.
Uoga si kitu kizuri, mimi nakwambia. Mimi nakwambia.
Nimemtoa.
Nimemtoa. Lakini hizi story ni za kweli kweli.
Za kweli ndio, jamaa ana tamaa sana. Si unaona tamaa inavyompelekaga mtu kwenye mauti. Hii ni tamaa hii.
Nimeona kabisa.
Atakuja kunishukuru jamaa siku moja.
Nilikuwa nasikiliza maneno yako, labda angekuwa.
Nafsi nasonona, nashindwa takwema, moyo unachechemea, magongo umepokonya, na wendo wangu huba.
Aliumba mapenzi, hajaumba situtesane. Aliumba kitu kikubwa tena kizuri chenye thamani yake.